Mtanzania halisi mwenye sifa na mwenye nia ya uzalendo na mwenye kuitaka nchi yake na kuitakia mema nchi yake hataki kuona anakwamishwa sehemu. Leo tumeona tunavuka daraja lile, watu wanapiga picha, yale ndio maendeleo. Lile daraja halina siasa bwana. Hakuna mwanasiasa, hakuna kabila, hakuna dini. Leo tunaona mama anasema anakuja hapa mabasi hapa ya shap shap, hayana dini, hayana kabila. Sasa inakuja kutokea watu walikuwa wanadhani kwamba na akili yao bado inawaumiza kusema rais huyu ni wa mpito. Huyu sio rais wa mpito, ni rais wetu. Na kikubwa zaidi kinachotokea, kuna watu walifanya ujinga kuwagombanisha na wananchi. Wananchi wa Tanzania wamegundua kwamba mama anaupiga mwingi, wamehamisha hisia zao, wamezipeleka sasa kwa mawaziri, kuwagombanisha kati ya rais na mawaziri wake wateule. Mimi nataka niwaambie lile kundi wanajijua. Wananchi wa Tanzania wanaelewa. Ni kikundi cha watu 4, 5, 6, 7, wanajijua. Wapo mle ndani na muda mwingine wananunua mpaka vyombo fulani hivi viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Niwatolee mfano tu jambo dogo. Niwatolee mfano jambo dogo sana. Na ninakiri ni jambo dogo. Nawatolea mfano jambo la TANESCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Nishati. Jamani, umeme haujaanza kukatika leo. Watu wanataka tuundie tume TANESCO. Unaondoa tume mke au unaandia tume mwanaume ambaye amekuoa leo, kesho unamuundia tume eti mtoto mbona hapatikani? Wizara ni ngeni. Natolea mfano tu hii wizara. Kuna wizara nyingi hapa, lakini naomba nitolee mfano hii wizara ya nishati. Wizara hii ya nishati ni ngeni. Wakurugenzi wa bodi wapya, waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti undiwe tume TANESCO. TANESCO ipi? Lakini naenda mbali zaidi, nawatolea mfano Japani ile. Japani mnayojua ni nchi kama Japani ina miaka 35, 31, sorry. Ina miaka 31 umeme haujawahi kukatika. Lakini ndani ya miaka 31, nyuma ya miaka 31 ilikuwa ni vurugu. Na vurugu ile ilikuwa inapatikana wapi? Walikuwa wanajipanga kutokukatika umeme. Kuna majenereta, kuna vyanzo vya maji tumevivuruga vuruga sisi wenyewe, tumevamia wananchi kwenye vyanzo vya maji. Kuna majenereta, tunahitaji mainjinia waanze kujua hizi jenereta tunazalisha umeme kiasi gani. Sasa hapa kuna sifa tu kwamba huyu waziri huyu anaonekana akishaini huyu itakuwa balaa, akishaini huyu waziri itakuwa balaa. Sasa mteule wa rais unampinga, rais mwenyewe unampinga, ukimwona akikupa nafasi ya kuongea unamsifia. Sasa tunakwenda wapi? Nje ya sanaa yetu sisi ni raia. Sisi ni raia ambao tunahitaji maendeleo, hatuhitaji kurudishwa nyuma tena. Mnaunda tume, hiyo tume turudishe sasa miaka 10 nyuma. Tuanze kujua miaka 10 nyuma patakalika mule bungeni? Hapakaliki. Lakini hawa mnaosema tuunde tume, tuunde tume kwanza za zile nyavu zenu mlizowatesa wavuvi, zile nyavu zilizochomwa, tuunde tume. Patakalika? Hapakaliki. Mnabaki kumshika shati mtu kila akitaka kupiga hatua, mnaambia ah, bwana, kwani umeme unakatika katika? Jamani, ile ni technology. Leo hii Ya huyu mama, ngoja niwape chanzo kimoja. Awamu ya huyu mama, changamoto zipo, lakini changamoto hizi zinatatuliwa kwa kushikamana. Zamani, miaka ya nyuma kidogo, tulikuwa tunasema Tanzania haina maendeleo, tunarudishwa nyuma, hakuna hapa serikali nini na nini. Wanaoturudisha nyuma nani? Tulikuwa tunasema vyama vya siasa, upinzani. Upinzani hawataki kutuolea maendeleo. Watu walikuwa wanasema hivi, upinzani hamna maendeleo, wanaturudisha nyuma sana. Haya, niwaulize sasa hivi, bunge lina upinzani sasa hivi? Bunge lina upinzani? Hamna. Wabunge wote wa chama tawala, nani anawarudisha nyuma? Sisi wenyewe kwa wenyewe. Ni aibu, ni aibu. Kwa sisi, haya ni maoni tu ya raia, ni maoni ya raia wema kuliomba bunge na wabunge wengine wameingia kiujanja ujanja mule wamo ya, tunaomba kwamba ifike mahala tuwape sapoti mawaziri hawa, sio lazima tuwe nishati, awe kwa Doto kule madini, wapeni. Nenda kwa Ummy Mwalimu, wapeni, wapeni nguvu ya kufanya kazi kumsaidia mama. Sasa hivi hakuna hiyo nguvu, wanaanza kuwachonganisha mawaziri, wanaochonganisha mule. Jamani, hata mazuri yanayofanywa hamna. Kwa hiyo sisi kama raia tunaliomba hivi. Na mimi niseme la mwisho, nimalizie kwa kusema hatutaweza kukaa kimya. Uzalishaji wa umeme sasa hivi umekuwa, tuna miradi mifupi. Kwa mfano, niwatolee mimi mfano, niwatolee mfano miradi hii ambayo inaenda kuwa mikubwa, tunategemea kuanza kunani wenyewe umeme, kuzalisha wenyewe umeme. Huu ni mradi, sio joking. Na bahati mbaya Wizara ya Nishati ni wizara ambao umeme ukiwepo unasema huo, ukikatika aya. Sasa nyie mnataka kila siku huo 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 mpaka lini? Kila siku mnataka kutembea huo, ukiguswa huku huo, haiwezekani. Na ndio maana binadamu ameumbwa, sio kila siku wewe una afya njema. Kuna muda una malaria, ndio umeme uko hivyo. Unaanza kujitibu, unapambana mpaka unakuwa na afya njema. Sasa nyie hata kukatika hutaki. Mkisimama iundwe tume, tume ipi? Pua. Pua kabisa. Leo hii tunajivunia miradi ya huyu mama. Niwatolee mfano. Bwawa la Mwalimu Nyerere lile kuna megawati 2115 tunazozitarajia, 2115 megawati, huko asilimia 95 kukamilika mradi. Sasa hii ni changamoto kubwa. Ubungo pale Terminal 3, Ubungo Terminal 3 tuna megawati 112 tayari, asilimia 90 megawati tumeshapita Ubungo hii. Tunakwenda upanuzi wa Kinyerezi Terminal 1 tuna megawati 185. Kinyerezi ile Terminal 1 tuna megawati 185. Kishapu sola tuna megawati 150 pale Kishapu sola tuna megawati 150. Lakini tukienda mbali zaidi, hivi vyote vinahitajika, vinahitaji nguvu na power ya wabunge kuwa support yao. Mimi nilizani inaundwa tume ya kuiambia Wizara ya Nishati tuko pamoja, tushirikiane hili liende. Wizara ya Elimu tuko pamoja, hili liende. Wizara ya Vijana na Kazi tuko pamoja, hili liende. Lakini tusiende katika mifumo mibovu, tusifike huko. Kwa hiyo nimetaka kuyasema haya kwa faida kwanza ya taifa letu, tusifike huko. Tuwaombe wabunge na bunge tukufu, tuombe sana wabunge wa chama tawala, ifike mahala waone aibu.
Na ni baadhi tu, na wanajijua, wako wanne watano mule, na waone aibu. Ifike wakati kumpigia mtu yena yena au kumpa mtu mkono au kumchekea wakati uungi mkono serikali yake. We umeumbwa binadamu gani wewe? Ukimwona Mheshimiwa Rais tuko pamoja, mama unapiga. Ukiingia mle ndani unamshika shati waziri wake. Ufai, tuwaundie tume, mmefeli. Kwani usikae naye kikao pembeni ukamweleza mipango? Vyote vinashindikana. Ni aibu. Kwa hiyo tumeyasema haya na tunaliomba. Tunaliomba tu bunge letu tukufu kwamba ifike mahala tujue Mungu ameweka mikono yake miwili katika nchi hii. Asitokee mtu akataka kuukata mmoja. Sisi hatutakubaliana na hilo. Tutatoka. Si wengine hatuna hata shida vyeo. Mimi cheo changu nilichokuwa nacho ni kikubwa mno, hamna mtu anacho. Cheo nilichokuwa nacho mimi nchi hii hamna mtu anacho. Hamna. Nyie wote mnajua cheo nilichokuwa nacho mimi. Au hamjui nyinyi?
Cheo gani?
Hamjui?
Cheo gani?
Afya njema. Hakuna cheo kikubwa kama afya. Ndio cheo cha mwisho iko hapa duniani. Hivi vyeo vingine vyote tunaviacha hapa. Na hii tu ni watu kuwa na hofu. Huyu waziri huyu akishaini huyu atakuja kutusua, huyu anaweza kaja kuwa rais, huyu anaweza kaja kuwa waziri mkuu, huyu atatusumbua sana. Hofu ya nini? Itengeneze kesho yako. Na kesho inatengenezwa kwa kauli nzuri maridhawa kutoka mdomoni mwako. Tusitengeneze hofu, mijadala ya kihuni kihuni tu. Watanzania wengi wanaliamini bunge letu, wanaamini, wanasapoti kazi za mawaziri, wanaiamini, wanasapoti kazi ya Mheshimiwa Rais. Tuache hayo mambo, tuwe watu wazima, tukue, tukue. Huyu mama anapambana kutwa, anapanda ndege kutuombea. Jamani, elimu tunaona sasa hivi kila kata, umeme sasa hivi wa nchi hii unaenda mpaka vijijini na mpaka kwenye vitongoji. Hata hilo nalo hatushukuru. Kwa hiyo habari watakuwa wameipata kwamba tunaomba wananchi tu, vijana wengine tukiongea tunaongea kwa niaba ya, tunaongea kwa niaba ya, ujumbe uwafikie ya kwamba tunawaomba waisapoti serikali. Ile nia yao na ile kauli yao, huyu wa mpito ishashindikana. Mama sasa hivi ana mpira anaocheza hujawahi kutokea duniani, hamna, ni one against one. Twendeni naye, tushirikiane naye. Yaliyopita si ndwele, mlichokiamini hakipo. Kama ulipanga wiki ijayo utapata hela ujenge gorofa, imeshindikana, lakini una kiwanja, jenga hata nyumba ya udongo, ndio yako hiyo. Kwa hiyo nikasema nije niwaambie hapa, na nikasema nije niliseme hapa, sisi tunamuunga mkono huyu mama, pamoja tuko naye, lakini kikubwa zaidi niseme tu kwamba wale wenye mdomo mdomo, mama anawajua, hebu watulie, wamsapoti tu, hamna jinsi, ndio rais wetu. Waache kuwavuta kasi mawaziri, wanawashika mashati mno, wamekazana umeme umeme kama madodoki madodoki tu. Wabaki katika mstari wa kulinda heshima ya bunge, heshima zao, ili hata siku ya mwisho wakistaafu au wakitoka kwenye kiti chao wakumbukwe kwa kauli zao maridhawa na kauli za kulitetea taifa hili. Asanteni sana.